لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na wapenzi wa Allah, wale ambao Allah anawapenda, ahbabullah. Maudhui ambao sasa tutaingia katika silsila zetu itakuwa ni asabirun, wenye kusubiri. Sura tuliyoisoma ni Suratul Asr. Allah jalla jalaluhu anaapa kwa zama, wal asr, asema naapa kwa zama. Allah jalla jalaluhu kwa utukufu wake anaapa wakati autakao na kwa alilolitaka, kwa alitakalo. Ama sisi bin Adam hatuwapi isipokuwa kwa Allah, kwa kusema wallah billah tallah. Mwenyezi Mungu aweza kuapia chochote kitakacho, akasema wadhuha wal asr na mfano wake, wal fajr, akaapa kwa wakati wal fajr. Hii wau inaitwa wau alqasam, wal asr wal fajr wadhuha ni wau ya kiapo. Mwenyezi Mungu yuasema na apa kwa zama, wal asr innal insana lafi khusr, hakika binadamu, bila shaka mwanadamu huyu yumo katika khasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr, isipokuwa wale walioamini. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, wakatenda mema na wakafanya vitendo vizuri. Watawasau bilhaq watawasau bisabr, na wakahusiana haki, wakahusiana kufuata haki na wakahusiana kwa haki. Watawasau bisabr, na wakahusiana kushikamana na subira. Watawasau bisabr, na wakahusiana kusubiri. Hii sura, Suratul Asr, ingawaje ni sura fupi kabisa, aya zake ni tatu. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Aya tatu. Ingawaje ni sura fupi, lakini inatueleza njia za kupata faida au mambo ambayo yatatufanya kupata faida na mengine ambayo yatamtia mwanadamu huyu katika hasara. Walio na faida ni wale ambao wanazifuata hizi sifa nne zilizotajwa. Illa alladhina amanu, walioamini, wa amilu salihat, wakatenda mema, watawasau bilhaq, wakahusiana kwa haki, watawasau bisabr, wakahusiana na subra. Hawa Yani alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaq watawasau bisabr, hawa ndio ambao wamefuzu, wamepata faida duniani na akhira. Inatosha kuwa Allah kwa utukufu wake ameapa kwa zama kwa kusema wal asr. Ukenda katika aya nyingine katika Suratul Fajr, Mwenyezi Mungu anaapa kwa kusema wal fajr, anaapa kwa wakati wal fajr, wakati ulivyo mtukufu huo wa fajr. Allah Allah, akhi alkarim, ukhti alkarima, unapomsikia muadhin anaadhini alfajr, anaposema pale hayya ala salati hayya ala alfalah, as-salatu khairun minan naum, bas hapa imeshakuja amri kuwa swala ni bora kuliko usingizi. Unaamka alhabib, bal munaamshana. Mke anamwamsha mume, mume anamwamsha mke, wazazi wanaamsha watoto, ndugu kwa ndugu wanaamshana. Banati zetu wanaswali nyumbani, vijana wetu wanatoka wanakwenda masjid wanaswali salatu alfajr. Hivyo hao walio na sifa nne, illa alladhina amanu, walioamini, wa amilu salihat, wakatenda mema, wakatenda vitendo vizuri, watawasau bilhaq watawasau bisabr, hawa ndio rabihun, hawa ndio waliofuzu, hawa ndio wenye faida. Lakini leo la ajabu linalosikitisha, utakuta kuwa mwanadamu wengi wetu wanapokaa umpata habari fulani nyumba yake unaiona ile ilivyojenga, waijua ile ina rooms ngapi, waiona nyumba ile, wajua imekalif milioni ngapi. Yule bwana wamuona ile gari aliyoinunua, wajua yakalifu ngapi. Yani tumekwenda tumekwenda, twaingia tu majumba yalivyo, idadi pengine ya vyumba katika hiyo nyumba. Wahalum majar, walitoka matajiri kwenda kumtembelea bwana fulani ambaye hali yake ilikuwa ni mustawa adi. Huyu bwana kajenga nyumba ndogo, nyumba yake baada ya bidii kajenga nyumba ikawa ina rumu mbili. Alhamdulillah, basi akikaa usema alhamdulillah, nimejenga jumba langu. Baadhi ya matajiri likawaudhi lile, vipi yule asema kile kijumba kile kijijumba tu. Wakaonelea kuwa afadhali tumwendee, tumnasih, tumwambie angalia, usiseme kuwa wewe una nyumba bwana, hii rumu mbili. Yule bwana katika ile nyumba yuko yeye na mkewe na binti yake, yani watu wote ni watatu. Wakenda wakagonga mlango, akifungua yule bwana, masha Allah, kamtaja mkewe, leo tumpata wageni katika nyumba yetu. Allahu akbar! Wale la wachoma wakiingia pale wakakaa katika hiyo majlis, utaita ni sitting room, sitting room ndogo. Wao wankuja wanne na huyu mwenye nyumba watano, inkuwa tena hakitoshi tena. Wakawa mwambia bwana, sisi tunkuja tunataka kukupa nasiha. Yule bwana hajajua ile nasiha, akaambia wallahi nyinyi watu mwanipenda. Mimi kabla ya kidogo namweleza mke wangu kuwa sisi tumefanya israfu kuijenga hii nyumba ina rumu mbili. Mimi jana nilikwenda makaburini, yaeleza, nkakuta kuwa masafa ya hii nyumba kuingia makaburi karibu 8, na sisi ni watu watatu. Hamuoni ndugu zangu ninafanya israfu? Allahu akbar! Wale mabwana yale yaliyoleta wakaona, ya Allah, sisi tuna mapalas, magasr, jumba kubwa, parking lot, garden, bustani huko nje. Huyu bwana asema mfanye israfu. Wakaambia basi, madam wewe ushafahamu, sisi twatoka. Wakitoka wakasema kuwa Allah ametujalia tuje kwa huyu bwana atupe sisi nasiha, tusiweze kufanya israfu.
Ikiwa watu watajinaki kwa mali na kwa majumba, wamwangalie Firaun, Namrud. Siku zote jua wewe kama mwanadamu huwezi kuwatosheleza watu na pesa, lakini unaweza kuwatosheleza na kupata kasba ya hawa watu kwa akhlaq zako. Siku hiyo Saidna Umar radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, Umar ibn al-Khattab yuko na Mtume, mara anaanza kulia. Saidna Umar analia sana, analia sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Umar, limadha tabki, kwa nini unalia ya Umar? Qala Kisra malikul Furs, Kisra huyu mfalme wa Persia huko, Persian king, mfalme wa Persia huko wa Furs, yanamu ala alharir wa anta ya Rasul Allah tanamu ala alhasir, wanalala wao kwenye vitanda vya fakhri na harir, na wewe Rasulullah unalala katika huu mkeka ambapo ukilala mchomo wake alama zake zinatokea katika mwili wako. Qala Kisra maliku al-Furs yanamu ala al-harir wa anta ya Rasulullah tanamu ala al-hasir. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, ya Umar, ama tardha an takuna lahum ad-dunya walana al-akhirah. Ya Umar, huridhiki wewe kuwa wao wewe na hii dunia na sisi tuwe na akhira? Ya Umar, innama hiya nubuwa wa laysa mulka, hii niliyopewa mimi ni utume, si ufalme. Akhi alkarim, jiulize, jiulize na nafsi yako, hal anta qani'un bima ataka Allah, umekinai wewe na alichokupa Allah, alichokupa Mwenyezi Mungu? We unakinai kuwa Mwenyezi Mungu amekupa siha? Kuna wangapi na wangapi walioko mahospitali licha ya kuwa ni wagonjwa, bali hata bili sasa za hospitali hawawezi kuzilipa. Wao ni wagonjwa na watu wao ni wagonjwa kwa fikra majumbani. Ndugu yangu Muislamu, we unakinai na mshahara unaupokea? Unakinai na Allah aliyekupa huyu mke, hawa watoto Allah aliyekupa, hii nyumba ingawaje ingekuwa ndogo pengine, unakinai we unasema alhamdulillah ya Rabbi, nakushukuru na mke na watoto, hata nyumba ingekuwa ndogo, shukuru. Hal tara anna dunya muaqqata, jinsi unavyoishi unajua kuwa hii dunia muda ni mfupi tu, hutokaa milele hapa. Ushawahi kujiuliza, nitakapokuwa kaburini mimi nani atakayenikumbuka katika dua? Akhi karim, kinai kuwa wewe ni binadamu, wewe ni Muislamu, wewe unamsujudia Allah. Allah amekutunuku na huyu mke na hawa watoto, na kwa hicho kichache ambacho wewe wakichukulia ni kichache, ni wengi mno hawana kichache ulionacho. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.